Wakati unaenda kazini, sikiliza, nimekwambia jambo la tatu, Mungu ni msaada wetu kila wakati. Ameni. Mungu ni msaada wetu kila wakati. Inawezekana ukawa umepoteza msaada kwa watu, umepoteza msaada kwa ndugu na jamaa. Sikiliza, unapomwendea Yesu, unapomwendea Yesu, yeye anakusaidia. Biblia inaniambia wakati wametindikiwa na ile divai, wakamwendea Yesu, Yesu akawasaidia, wakapewa divai nzuri. Sikiliza asubuhi ya leo, kumbuka nimekwambia Mungu ni msaada wetu kila siku. Kuna mahali unapita na umekosa msaada, sikiliza, mwende Yesu asubuhi ya leo, atakusaidia. Hata kama watu wameshindwa kukusaidia, watu hawajaona namna kukusaidia. Biblia inasema walipotindikiwa ile divai wakamwendea Yesu. Mariamu tena wakamtumia mama yake, wakasema, Mariamu, nenda tuzungumzishie kwa habari ya yule mwanao ya kwamba tumeishiwa divai. Mariamu akaenda kwa Yesu akamwambia, mwanangu, unajua hawa ndugu wameishiwa divai. Yesu akajaribu kucomment, anasema inakuaje, mbona sisi hatutumii divai? Utaona pale neno limeandikwa, tuna nini kati ya mimi na we mama? Sikiliza, manake anazuia kwamba hii divai sisi hatuitumii, kuna nini haja ya kutuwatengenezea? Lakini Mariamu, nimewaambia asubuhi ya leo ya kwamba inawezekana aliendelea kumwambia kwamba mwanangu atengenezee, kwa sababu ni majirani wema. Sikiliza, na walipoona namna hiyo, Yesu alipowatengenezea akawatengenezea kitu kizuri sana. Na ndio maana nimekuambia wakati mwingine umekosa msaada, Yesu ni msaada wako. Haijalishi mazingira unayoyapitia, haijalishi maeneo uliopo, lakini Yesu anaposimama na unamwamini, unamshirikisha juu ya mambo yako, yeye anakusaidia. Na ndio maana nikawaambia namba moja, Yesu hana madharau. Vile hivyo ulivyo, hivyo hivyo ulivyo, anasimama anakusaidia. Wakati mwingine watu unaweza ukawashirikisha wakakuchambua kama karanga kutokana na wanavyokuona, lakini Yesu anagaya mtu, anagaya mambo ya kuchambua mtu alafu amwache hivi. Biblia inasema walipoishiwa wakamwambia Yesu, Yesu akawasaidia. Asubuhi ya leo nimekwambia Mungu ni msaada wetu kila wakati. Siku ya leo Mungu ni msaada wako. Unakwenda kazini, mwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu akusaidie. Ni yeye atakusaidia. Inawezekana wanadamu wameshindwa kukusaidia, lakini yupo Yesu aweza kukusaidia. Majira ya Jumamosi ya leo, mahali popote unaingia, mahali popote unaenda, Yesu ni msaada wako. Yesu ni msaada wetu, akakusaidia kwa jina la Yesu, akakusaidia kwa jina la Yesu. Sikiliza wewe, mwambie Yesu, usione tabu, usiogope mazingira unayoyaona na kuyapitia, ukafikiri labda kwa mazingira hayo labda Yesu atashindwa kukusaidia. Nataka nikwambie Yesu atakusaidia. Walipoishiwa ile divai wakamwambia Yesu, Yesu akawasaidia. Na wewe siku ya leo Yesu akakusaidia kwenye malango yako ya kazi, kwenye malango yako ya biashara, kwenye maeneo yote unayaendea. Siku ya leo msaada ni Yesu. Mwambie Yesu shida yako, mwambie Yesu jambo lako, mwambie Yesu mahitaji yako, mwambie Yesu kilio chako, mwambie Yesu kuishiwa kwako, mwambie Yesu. Yesu atakusaidia. Nami nakuombea mema, Yesu akakusaidie kwa jina la Yesu. Mali umekosa msaada asubuhi ya leo, Yesu akakusaidie kwa